Kwa majina naitwa Fedha. Kwa wengi wananitambua kama Kajala. Niko hapa Village One, nafanya kazi ya salon. Sijui naweza sema aje kuhusu venye nilianza kazi. Nilikuwa na mtu ambaye alinisimamia, so alinisupport. Akaniambia venye najua kazi ya mkono, si lazima nikae nyumbani. So alinifungulia kazi na nikaanza. Najua kusuka, makeup, kucha, hizo vitu zote ni kazi yangu. Ni kitu yenye nilikuwa nimejua tu kwanza kwanza kabla ya kwenda shule, alafu nikaenda shule kuongeza. Kwanza kwanza nilikuwa na uoga, aibu, but pole pole nilijaribu na nikaweza. Changamoto ni nyingi. Wakati mwingine customer anataka vitu labda zenye hujaifanya, labda kitu yenye hujui, hiyo ni kama changamoto. Kuna mtu anaweza kuja na kuambia nataka pencil medium, pengine unamsuka ndogo ama unamsuka hiyo medium, baadaye anakuambia sio kitu nilikuwa nahitaji. Hiyo ni changamoto. Yeah. Yeah, hiyo ni kawaida. Kawaida ya kazi. Kuna wakati kazi ipo, kuna wakati kazi haipo. Kuna wenye watakwambia umefungua kazi, after muda mchache utafunga, hakuna customer. Lakini nimepambana. Sijajisimamia peke yangu. Niko na mtu ambaye alinishika mkono, akaniambia kukaa nyumbani na uko na talent, haiwezi kuwa kitu poa. So alinivuta na akanisimamishia. Hapo Disemba. Upande wangu ilikuwa ngumu kwa sababu vitu nilikuwa nahitaji sikukuwa nazo. Lakini nilipambana, lakini ilifika wakati na feel kufunga, na feel kuendelea, lakini nilijipea moyo na nikasimama bado. Nawashughulikia kulingana na uwezo wangu. Pale ambapo naweza nafanya, pale ambapo siwezi nawachana naye. Kwa sababu najua kwa kazi lazima ikuwe ni changamoto. Na huwezi fikia mambo mazuri kabla hujapitia mabaya. So anga napambana kujua kesho itakuwa poa. Kujiamini, kitu cha pili, sifanyi kitu kwa kubahatisha. Nafanya hii kitu ambayo najua iko sawa. Mawazo mapya inatokana pia na customer. Mtu anaweza kuletea labda style yenye hujawahi suka, but ukiangalia hivi una focus na unajipata unaifanya venye inafaa. Kitu cha kwanza, rasta kabisa, knotless, kwa sababu ni kitu ambayo sibahatishi. Nafanya yenye iko sawa. Naendelea kujaribu kufanya mazuri ili kuwafurahisha customer. Kwa sababu kila mara akija, apotei but anarudi. Kwa sababu nikisuka mtu mmoja, huwa ananiletea kama wengine watu watatu. So huwanga najiamini, najua nafanya kazi nzuri. Naweza sema nimeinua mtu mwenye labda naye alikuwa ako chini kiasi. Pengine kuna kitu hakuwa anajua, but even tulikaa pamoja, hiyo vitu zenye hakuwa anajua nilimfunza, naye saa hizi naye anaweza jivunia hiyo kitu. Akipita nje anasifiwa, pia na anaombwa address mahali penye alitengenezwa.